Kupitia kauli mbiu yetu ya benki inamsikiliza mteja, benki ya CRDB imekuwa ikitumia vizuri fursa ya maendeleo ya kiteknolojia katika kubuni mifumo na njia mbalimbali mbadala za kutolea huduma, yaani alternative banking channels, kama vile huduma yetu ya sim banking ambayo mnajua tumeiboresha na tumezindua kama wiki 3 zilizopita. Lakini pia tuna huduma nyingine kama huduma za internet banking pamoja na huduma zetu za kutolea pesa na kutuma pesa kupitia kwa mawakala wetu wa CRDB. Ndugu waandishi wa habari, moja huduma ambazo zimeweza kurahisishwa kupitia mifumo hii mbadala ya ufikishaji huduma kwa wateja ni huduma ya malipo kwa njia za kidigitali. Huduma hii inawezesha wateja kufanya malipo ya manunuzi ya bidhaa au huduma kwa urahisi na usalama wa hali ya juu na kuwezesha watoa huduma kupokea malipo moja kwa moja kwenye akaunti zao, yaani tunasema real time transactions. Ili kutoa huduma hii kwa ufanisi zaidi, ninajivunia kuwajulisha kuwa mpaka sasa tumeweza kuunganisha mfumo wetu wa malipo na mifumo ya taasisi mbalimbali za binafsi na za serikali zaidi ya taasisi 100, ikiwemo mfumo wa serikali ili kuwapa wateja na Watanzania urahisi wa kufanya malipo popote pale walipo. Ndugu waandishi wa habari, malengo yetu ni kuifanya mifumo hii kuwa one stop center katika huduma za malipo, ambapo tumekuwa tukifanya maboresho ili kuendana na mahitaji ya wateja ambayo yamekuwa yakibadilika kila uchao. Hivyo basi, tumefanya uwekezaji mkubwa katika mifumo ya kidigitali, hususani katika teknolojia ya simu, yani mobile technology, kwa kufahamu kuwa huu ndipo ambapo mwelekeo wa dunia ulipo kwa sasa. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni benki yetu ilizindua huduma ya sim banking ambayo imeboreshwa zaidi na ni sehemu ya mchakato huu wa kuweza kuwahudumia vyema wateja wetu na kuwapa uzoefu bora pindi watumiapo huduma zetu. Lakini pia tumeweza kuboresha huduma za malipo kwa kuanzisha huduma ya lipa namba au lipa hapa na kuunganisha taasisi na kampuni nyingine katika orodha ya malipo ili kuweza kupanua wigo wa huduma hii kwa wateja wetu. Kwa hiyo tunaposema mzigo umeboreshwa, tunamaanisha umeboreshwa haswa kwa kuongeza huduma lukuki. Ndugu waandishi wa habari, leo hii ninayo furaha kuwajulisha kuwa M-Bet ni moja ya kampuni au taasisi ambazo tumeingia nazo ubia wa kibiashara ili kuwezesha huduma ya malipo kupitia sim banking, ambapo sasa hivi wateja wa M-Bet wataweza kuhamisha fedha kutoka kwenye akaunti zao za benki ya CRDB kwenda katika wallet zao za M-Bet. Huduma hii inapatikana katika sim banking kupitia simu za kawaida kwa maana ya feature phone, kwa maana ya watu ambao hawana huduma ya smartphone kwa kubonyeza nyota 150 nyota 03 alama ya reli, lakini pia kupitia application yetu mpya ambayo tuliweza kuizindua wiki 3 zilizopita. Ili kupata huduma kupitia huduma yetu ya sim banking, mteja atatakiwa kufuata huduma zifuatazo. Kwa hiyo kama kuna mtu ana simu hapa na ana sim banking pia tunaweza tukafanya kwa pamoja. Utabonyeza nyota 150 nyota 03 alama ya reli, and then utaingiza namba yako ya siri. Utachagua na menu namba 6 ambayo imeandikwa lipa namba, alafu utachagua huduma ya kutoa fedha. Ingiza kumbukumbu namba ya malipo kwa maana ya kuingiza kumbukumbu namba ya M-Bet. Kuhusu jinsi ya kuweza kuingiza, kabla hujaanza kufanya malipo kupitia akaunti yako ya CRDB, utaanza kutumia application ya M-Bet, kwa maana ya kwamba utaenda kuchagua kwamba unataka kudeposit hela kwenye wallet yako ya M-Bet na utapata reference number. Kwa unaposema ingiza kumbukumbu namba, ni ile reference number ambayo utakuwa umepewa kutoka kwenye wallet yako ya M-Bet. Then utathibitisha. Baada ya hapo fedha zitatumwa moja kwa moja kutoka kwenye akaunti yako ya CRDB na kuingia kwenye wallet yako ya M-Bet, na utapokea ujumbe ambao utakuonyesha kwamba muamala wako umekamilika. Hapo ni upande ambapo unatumia feature phone au kwa maana ya simu yako ya kawaida. Lakini kwa mteja ambaye atakuwa na application ya CRDB kwa maana ya sim banking app, atafuata utaratibu ufuatao. Moja, atafungua application yake ya sim banking app, ataingiza namba yake ya siri, atachagua malipo, alafu ataenda malipo zaidi au more transactions, then atachagua menu ya M-Bet. Utaingiza kumbukumbu namba ambayo utakuwa umepokea kupitia kwenye application yako ya M-Bet, utathibitisha muamala na moja kwa moja pesa zitahamwa kutoka kwenye akaunti yako ya CRDB na kuingia kwenye wallet yako ya M-Bet.
Na pia utaweza kupokea ujumbe wa SMS kuthibitisha kwamba muamala ule umeweza kukamilika. Kwa hiyo kwa watu ambao wana simu hapa pia na wana account CRDB tu wanaweza kuanza kufanya hizi huduma. Ndugu waandishi wa habari, nyote mnajionea ni kwa jinsi gani huduma hii ni rahisi na inamwezesha mteja wa M-Bet kuhamisha fedha kwenda kwenye wallet yake ndani ya dakika chache. Naposema dakika chache ni kwamba toka kuhamisha mpaka hela kuingia kwenye wallet yako ni haiwezi kuzidi dakika moja. Hivyo basi nichukue fursa hii kuwakaribisha wateja wote wa benki ya CRDB kutumia huduma hii. Kwa wale ambao wanatumia M-Bet na bado hawajafungua akaunti ya benki ya CRDB, hii ndio nafasi yao ya kufungua akaunti, na niwakumbushe kuwa kwa sasa akaunti inafungua mwenyewe kidigitali kupitia simu yako ya mkononi. Unachotakiwa kufanya ili uweze kufungua akaunti ya CRDB, utapakua application ya SimBanking kupitia Play Store kwa wale ambao wanatumia simu za Android au kwa kutumia App Store kwa wale ambao wanatumia simu za iPhone. Itakuuliza kama una account au bado. Utachagua kufungua account na kisha utatumia account kwa kitambulisho chako cha NIDA au alama za vidole. Kwa wale ambao hawajapata bado kadi za NIDA lakini pia wana namba za NIDA wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kufungua account. So unaweza kufungua account ya CRDB moja kwa moja bila kuhitaji kuja kwenye matawi yetu, bali kwa kutumia simu yako ya mkononi utaweza kuweza kupata account na account hii itaanza kutumika immediately baada ya kumefungua account hii. Tunaposema huduma ni sim banking, ni hiyo ndio maana yake, na kila sasa unaweza kufanya kiganjani mwako, haikuwahi kuwa rahisi hivi. Ndugu waandishi wa habari, mwisho nimalize kwa kuwashukuru tena kwa kuitikia wito wetu wa kujumuika nasi siku ya leo. Niombe pia mtusaidie kufikisha ujumbe huu kwa Watanzania wote juu ya upatikanaji wa huduma hii ya M-Bet kupitia sim banking ya CRDB, kwa maana sim banking app na sim banking ile ya kawaida ambayo ni nyota 150 nyota 03 alama ya reli. Benki ni sim banking. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.